Hakika ni matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu wa Data Sports. Karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni mimi naitwa Nicholas John, lakini siko peke yangu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Karibu. Lakini kabla sijazungumza naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, bwana, wacha nikwambie tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Hawa ni mabingwa wa kutibu nguvu za kiume, kisukari, PID, bawasili, lakini pia pressure wanatibu vizuri sana. Na nikwambie tu bwana, ukiwa na uzito uliopitiliza ukitaka kupunguza pia wanasaidia kupunguza uzito uliopitiliza, lakini pia hata ukiwa na kitambi ukitaka kipungue, wanasaidia pia kupunguza kitambi ili uwe na muonekano bora zaidi. Yes, tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, kwanza uko vizuri?
Yeah. Mimi niko vizuri bwana Sisco, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeah, niko okay.
Karibu sana Data Sports, mzee wa data bwana.
Asante sana.
Ndio.
Yeah.
Bwana, wakati huu nataka tutazame kidogo timu ya taifa Tanzania bwana, wanakwenda, yes, wanacheza na Algeria.
Yeah. Taifa Stars. Yeah.
Mchezo huu bwana ni wa kufuzu AFCON.
Ndio. Yeah.
Mi nataka kwanza tutazame huu mchezo wenyewe kwa mujibu wa hizi timu, tutarajie kuona mchezo wa aina gani mzee wa data? Ndio.
Kama ilivyo kawaida unapocheza na timu kama Algeria, hiyo mechi siku zote itakuwa ngumu tu. Ucheze nyumbani, ucheze ugenini, kwa sababu Algeria wako kwenye kiwango bora zaidi kulinganisha na mataifa mengi barani Afrika. Unapotaja Algeria, unapotaja Morocco, ni mataifa ambayo kwa hivi sasa tunapozungumza yako juu kwa viwango vya ubora. Lakini uthibitisho ni kwamba wao Algeria kwenye kundi hili ambalo Tanzania imo pamoja na Uganda pamoja na Niger kwa ajili ya kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON zitakazofanyika Januari mwakani, japo zinaitwa fainali za AFCON 2023.
Na 23, yes.
Hawa katika mechi tano kila timu imeshacheza, wao wameshinda zote, nyumbani na ugenini wameshinda zote. Kwa hiyo wameshinda 100%, wana pointi 15, wameshafuzu tayari, sio?
Ndio. Ndio.
Na hata Tanzania tulipocheza nao hao mabwana walitufunga kwetu 2-0, sawa. Kwa hiyo unaona kabisa sasa tunaenda kucheza kwao, bado itakuwa ni mechi ngumu kwenye makaratasi, lakini tunaweza tukawa na mikakati ya kuweza walau kupata tunachostahili.
Ndio.
Kumbuka kwenye kundi hili letu Algeria wanaongoza na wameshafuzu, wanaofuatia ni sisi, tuna pointi 7. Wanaofuatia Uganda wana pointi 4. Wa mwisho Niger. Niger watacheza pia na Uganda, washinde hata 100-0, hawaendi popote. Hata wakifungwa 100-0 wataendelea kwa mkiani hivyo. Lakini Uganda wao wanahitaji sana hiyo mechi dhidi ya, of course wakishinda Niger, sorry, sijasema kwamba watabaki, nimesema kwamba watabaki mkiani, la hasha. Wakishinda watapanda, wataivuka Uganda kwa sababu Uganda wana pointi 4, wao wana pointi 2.
Ndio. Ndio.
Wakishinda maana yake watakuwa na pointi 5.
5, yes.
Kitakachotokea wao watakuwa tu nafasi ya juu ya Uganda, lakini hawana uwezo tena wa kutoa nafasi tuliopo sisi ambayo ni ya pili wala ya kwanza Algeria.
Ndio.
Timu pekee ambayo inaweza ikatupita sisi au ikatufikia ni Uganda kwa sababu wana pointi 4, sisi tuna pointi 7. Kwa hiyo unaona hapa mahitaji ya mechi ni makubwa kiasi gani kwetu, kwa sababu tunahitaji walau sare katika mechi dhidi ya Algeria.
Okay.
Kwa sababu hatuwezi tukatumai kwamba, mfano tutumai kwamba Niger waifunge Uganda au waisimamishe kwa sare. Wakifanya hivyo sisi matokeo yoyote yale Algeria kwao watufunge hata 100-0, sisi bado tutakuwa tumefuzu na wao, tunaenda wote kwenye fainali za AFCON.
Ndio.
Lakini tukiwafunga, tukitoa sare, kama Uganda amesimamishwa na Niger, sisi bado tu tunakwenda na Algeria. Lakini kama tukifungwa halafu Uganda wakashinda, tayari sisi hapo tunakuwa matatani katika kupata nafasi ya kufuzu kwa fainali za AFCON kati ya nafasi mbili za juu. Ya kwanza tayari ishachukua na Algeria. Sasa nimeeleza hivi kwa kirefu mazingira ya kundi lenyewe kwa sababu kuonyesha kwamba sisi mechi lazima tucheze kimkakati bwana Sisco.
Yes.
Tukishinda itakuwa vizuri sana, lakini sisi tunahitaji walau sare. Tunachotaka ni kufuzu kwa fainali zijazo za AFCON.
Yes.
Sare yoyote, suluhu kwetu inatubeba, 1-1 sawa, 2-2 sawa, 3-3 sawa. Lakini tusifungwe, kwa sababu tukifungwa tutahitaji Uganda nao wafungwe au wapate sare.
Wafungwe. Okay.
Matokeo hayo ya kufungwa au sare kwa Uganda, sisi tayari inatosha kutupeleka fainali za AFCON hata kama tunafungwa.
Ndio. Okay.
Lakini Uganda wakishinda, sisi tukipata sare, sisi tunafuzu. Uganda wakifungwa, sisi tufungwe, tushinde, tutoe sare, sisi tunafuzu. Uganda wakishinda, sisi tukishinda, sisi tunafuzu. Umeona mazingira? Sasa tunacheza na Algeria. Algeria ni wakubwa, Algeria wana wachezaji ambao wana profile, wana wasifu mkubwa.
Kwa ujumla wake kulinganisha na wachezaji wetu, ili inafahamika. Kwa hiyo wao wana nafasi zaidi. Halafu na kilichopo ni kwamba mtihani wao Algeria, aina wachezaji walionao ambao wengi wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya.
Ndio.
Hata pale unapoamua kwa mfano tu wameweka second string, yani wameweka kikosi chenye wachezaji sio kikosi cha kwanza, bado ni tatizo, kwa sababu bado wachezaji wao hata wale wasioanza mara kwa mara ni wachezaji wanaong'ara katika ligi mbalimbali barani Ulaya.
Ndio.
Wakipata nafasi kwa mwalimu Jamal Belmadi, maana yake watataka kuonyesha kwa mwalimu kwamba hata sisi ukituanzisha tunakupa matokeo unayohitaji, na hivyo wanaweza kawa ndo wagumu zaidi, bora hata wale ambao huwa wanaanza kikosi cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine nasema mechi ni ngumu, ingawa tunayo fursa ya kupata matokeo tunayohitaji.
Ndio.
Yes.
Ukikitazama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na mchezo huu umesema ni mgumu sana, Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Yeah. Yeah.
Mwalimu sasa wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania afanye nini walau hata kupata hiyo sare, kwa jinsi ambavyo ukiangalia kikosi chake na wapinzani wake ambao wao tayari wameshafuzu.
Yeah.
Hapa sisi tunataka sare tu. Nini kifanyike kwa kocha ili mradi ipatikane hiyo sare na tuweze kusonga mbele?
Mechi tuliocheza da wakatupiga 2-0 kwetu.
Ndio.
Kocha Adel Amrouche anapaswa kuhakikisha kwamba hatuchezi kama tulivyocheza nao walivyotufunga 2-0, kwa sababu Stars siku hiyo ilipanga kikosi chake baada ya kipa, walinzi wanne, viungo wa ukabaji wawili, viungo wa ushambuliaji watatu na mshambuliaji kinara mmoja.
Ndio. Okay. Ndio.
Wale walikuja na staili ya mwalimu Belmadi wa Algeria, mara nyingi ni 4-1-4-1. Kwa maana ipi? Kunakuwa na baada ya kipa kuna walinzi wanne, halafu kuna kiungo mmoja wa ulinzi, halafu kunakuwa na viungo wanne wa ushambuliaji, halafu kuna mshambuliaji mmoja kinara.
Ndio.
Maana yake analeta ugumu sana unapowashambulia, kwa sababu tayari si wako wanne walinzi, yule mmoja yule ambaye anawalinda walinzi wanne wa nyuma, wanaposhambuliwa yeye ana drop mara moja na kuongeza idadi, wanakuwa watano. Sawa?
Yes.
Wanaposhambulia huyu huyu mmoja anaongezeka katika wale wanne, lakini hawa walinzi wa pembeni sasa, beki mbili, beki tatu, nao wanakuwa wanapanda. Kwa hiyo wanawashambulia wengi, wakizuia wanazuia wengi.
Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa na ugumu. Ndio staili yake ya kupanga. Sasa lakini katika mechi iliyopita timu yetu ya taifa Tanzania tulipocheza Niger na tukashinda 1-0, bao la Msuva lile. Kikosi mwalimu Adel Amrouche alipanga 4-3-3. Nne yake sasa alivyopanga, aliweka walinzi wakati wengi kwa sababu kipa Kakolanya, lakini walinzi hao wanne ninaowataja, nazungumzia beki wa kushoto Novatus Dismas Miroshi, sasa hivi kwa Shakhtar Donetsk, eh?
Ndio. Yes.
Lakini kulia alimpanga Dickson Job. Hao wote tunafahamu Novatus Dismas kweli huwa anacheza nafasi ya beki tatu, lakini kiasili ni kiungo mkabaji. Kwa hiyo maana tayari hapa tuna mchezaji mwenye asili ya kiungo yupo kushoto.
Okay.
Kulia alikopo Dickson Job, tunafahamu anaweza kucheza beki mbili, lakini yeye ni beki wa kati.
Ndio.
Katikati akawa na Ibra Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao wote ni mabeki wa kati. Kwa hiyo aliimarisha ukuta kwa mtindo huo, si ndio? Halafu katika wachezaji watatu wa mbele ya walinzi wanne walikuwepo, kuna bwana mdogo Morris Abraham anayechezea Sportika Subotica ya Serbia, lakini alikuwa na Mudathir Yahya Bas kama tunakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mbele alikuwepo Dickson, I mean eti Dickson Job, alikuwepo Kibudi, alikuwepo Msuva, alikuwepo na Samata.
Samata, yes.
Lakini hapa nilipotaja Mudathir Yahya Bas alikuwepo na Morris Abraham, lakini alikuwepo pia na Banda. Banda yeye kiasili ni beki wa kati. Kwa hiyo siku alianza mabeki wa kati wangapi?
Ndio.
Kuna Banda, Dickson Job, Mwamnyeto, Ibra Bacca.
Ndio. Ndio.
Wangapi hao?
Wanne.
Wanne kwa mpangilio tofauti kidogo, lakini pia hapa kuna Miroshi kushoto.
Yes. Okay.
Kwa hiyo ilifanya kidogo tulikuwa na ulinzi imara. Mwalimu alifanikiwa, tulishinda 1-0. Umiliki wa mpira tulimiliki zaidi kwa 52%, Niger walimiliki kwa 48%. Mwisho wa siku tulimiliki mpira hiyo 52%, lakini tukapiga mashuti ya kulenga lango takriban matatu, tukapata bao moja.
Ndio.
Wale hawakuambua chochote, tukashinda 1-0. Lakini sasa tunaenda kucheza nao kwao, wao nao mechi iliyopita waliocheza dhidi naweza kuifanya kama rejea mechi mojawapo zilizopita walicheza dhidi ya Uganda.
Walishinda pale 2-0 kwao. Kikosi Mwalimu Jamal Belmadi alipanga kwa mtindo wa 4-1-4-1. Wakashinda 2-0. Wakaupiga mwingi mno, walimiliki mpira kwa 81%.
Ndio.
Yaani ilikuwa total dominance. Manake Uganda walibaki na asilimia ngapi? 19.
Ndio.
Lakini pia mpaka mechi inakamilika walikuwa wamepiga pasi 718. Uganda pasi 177.
Okay.
Umeshaona?
Ndio.
Ndio tunaenda kukabiliana nao. Na ukiwaangalia sasa, matarajio ni kwamba maana umeniuliza pia tunafanyaje fanyaje, ni matumaini yangu kwamba mwalimu kwa kikosi alichokiita bado atapanga kwa staili ile ile, kwa mfano alicheza dhidi ya Niger, ili kuwe na akili kubwa ya kuzuia tusidhurike, alafu tukishambulia mara moja moja kimahesabu, kwa sababu kumbuka sisi tunahitaji sare, sare yoyote tutakuwa tumepata option.
Ndio. Tume
Sasa ili upate sare, maana yake kwanza lazima uzuie mianya wewe kuweza kudhurika, halafu unasubiri fursa kile kitokea, mnaenda kuitumia. Maana yake ni matarajio yangu, kwa mfano kwenye kikosi chetu si vibaya akarudia kile kikosi alichopanga, ijapokuwa anao wachezaji wengine wazuri tu ambao wanaweza akawapanga.
okay.
Kwa mfano goalkeeper kaendelea kuwa Kakolanya, sio?
Ndio. Yes.
Najua wapo pia kina Johora, yes, Metacha, lakini anaweza kampanga Kakolanya kwenye eneo hilo, anaweza kampanga hata Metacha, anaweza kampanga Johora, wote wako kwenye kiwango bora.
Kina Johora, yes. Wapo kina Metacha.
Lakini Kakolanya kwa sababu alicheza vizuri katika mechi ya Niger, kama yupo timamu wa kiafya kwa mechi si vibaya akamweka, kwa sababu tayari ana psychological power kwamba nilisimama lango mechi iliyopita sikuruhusu, kulikuwa na clean sheet na alicheza vizuri sana kama nakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Namba mbili akaendelea kupanga kama alivyopanga nilitoka kuwataja, yani Dickson Job, Miroshi, Ibrabaka, Mwamnyeto, kwa sababu alimhakikishia ulinzi hapo.
Ndio.
Banda akaendelea kuwepo, si mbaya, kwa sababu kumbuka tunahitaji suluhu, na yeye alifanya kama formula yake ya kuhakikisha lango lake linakuwa imara, basi si vibaya.
Ndio. Ndio.
Lakini pale kwa dogo Morris Abraham anaweza kaamua kama vipi akamwanzisha Sopu. Yes, ili kuongeza kasi, kwa sababu unakumbuka katika hiyo mechi alipokuja kuingia Sopu kasi iliongezeka katika kuelekea lango la wapinzani.
Ndio.
Lakini wazawazima pale mbele si vibaya wakaendelea kuwepo tu, namaanisha Msuva, Samata na Kibudi ambaye ana nishati kubwa ya kuwasumbua mabeki wa upinzani.
Msuva, Samata na Kibudi, yes. Okay.
Lakini si mpangilio mbaya, kwa sababu utaendelea kuhakikishia ulinzi, lakini pia pindi tunapopata nafasi ya kwenda kushambulia au waliopo wataweza kufanya kazi hiyo. Lakini mechi kadri inavyokwenda anaweza akaendelea kuongeza ugumu zaidi kwa timu yake katika kuruhusu nafasi za kushambuliwa.
Ndio.
Wakati tukipanga hayo, tujue wao Algeria wana utajiri wa kikosi kama nilivyosema.
Ndio.
Sasa akiamua mwalimu Jamal Belmadi anaweza kapanga kama kikosi alichokipanga dhidi ya Uganda ambacho kilionyesha hii performance nilokuambia ya umiliki wa mpira 81%, wakashinda mabao mawili, pass wakipiga 718 zote kwa kutajia.
Ndio. Ndio.
Kivipi? Yeye siku alipocheza dhidi ya Uganda, kama ataamua kutupangia, golikipa ni Mustafa.
Yes.
Ni Mustafa Zeghba. Mustafa Zeghba urefu futi 6 bwana Sisco.
Ndio.
Mustafa Zeghba anacheza katika ligi kuu ya Saudi Arabia. Kuna klabu kule inaitwa Damac, ndo anaocheza Mustafa Zeghba.
Ndio.
Anaweza kamwanzisha baadaye Rais Mbohi, sio? Kama alivyofanya dhidi ya Uganda. Maana hapa nakirudia kikosi dhidi ya Uganda. Namba mbili, unisikia afu wachezaji nitakwenda kutajia mpaka wanakocheza.
Ndio.
Namba mbili anaweza kampanga Hussein Ben Ayada. Hussein Ben Ayada yeye urefu na futi 6 kama kipa.
Ndio.
Anacheza CR Belouizdad. Klabu ya CR Belouizdad ya pale Algeria. Ni klabu namba 5, nambari 6 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza.
Ndio.
CR Belouizdad. Najua watazamaji wako wanaifahamu vizuri tu. Ndio huyu anacheza. Mchezaji ambaye ni ligi ya nyumbani Algeria.
Okay.
Nambari 3 alimpanga Rami Bensebaini. Rami Bensebaini naye urefu futi 6 vile vile. Kwa hapa nyuma unajua wote wale ni futi 6 futi 6 wote.
Ndio.
Bensebaini yeye ni beki tatu. Mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto. Anacheza klabu ya Borussia Dortmund ya ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga.
Ndio.
Katikati kuna Ahmed Touba. Ahmed Touba yeye anacheza klabu ya Lecce inayoshiriki Serie A, ligi kuu ya Italia.
Italia.
Urefu futi 6. Na siku hiyo waliocheza dhidi ya Uganda ndo alikuwa pasi master.
Ndio.
Alipiga pasi 110 huyu mwamba huyu. Faulo alicheza moja tu katika dakika 90.
Ndio.
Huyu Bensebaini Alipiga pasi 94, alipiga pasi 70, alafu alitoa assist.
Ndio.
Huyu beki wa kulia Hussein nimekutajia Beniada, yeye alipiga pasi 41.
Ndio.
Ahmed Touba hayuko peke yake. Ahmed Touba mwenzake pale katikati alikuwa ni Aissa Mandi. Aissa Mandi anacheza katika klabu ya Villarreal inayoshiriki La Liga, ligi kuu ya Hispania.
Okay, hatari.
Na siku hii yes, yeye alifunga bao mojawapo.
Ndio.
Alipiga pasi 94 siku hii.
Ndio.
Kumbuka katika zile pasi 718, mwenzake alipiga pasi 110, yeye pasi 94.
Ndio.
Basi Bain pasi 94.
Okay.
Beki wa kulia pasi 41. Yeye alimaliza akiwa amefunga bao mojawapo kati ya mabao mawili aliyofunga.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana wale wanne sasa hapa ndo wametimia. Mmoja anayewalinda hapa tunazungumzia Ramiz Larbi Zerrouki.
Ndio.
Huyu ni nyota anayecheza katika klabu ya Feyenoord ya ligi kuu ya Uholanzi. Unaona hapo tumetoka Spain, tumetoka Italy, tumetoka Algeria, tumetoka Ujerumani Bundesliga.
Ndio.
Sasa tupo kwa mwamba anacheza ligi kuu ya Uholanzi.
Ndio.
Ramiz yeye ndiye anayewalinda hapa. Mzuri sana katika kufanya majukumu haya kwamba wanapozuia aje aongezeke, aungane nao hapa katika kuzuia, wanaposhambulia aende.
Ndio.
Lakini kulia kuna mtu anaitwa Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal anacheza klabu ya Besiktas ya ligi kuu ya Uturuki.
Ndio.
Ndiye winga bora wa kulia wa ligi kuu ya Uturuki msimu wa 2021 22.
Okay.
Na ndiye aliyekuwa top assister. Ndiye aliyetoa pasi saidizi za mabao nyingi katika ligi kuu ya Uturuki msimu wa 21 22 ambazo zilikuwa 17.
Ndio. Ndio.
Yupo, umri wake miaka 31. Urefu na futi 6. Hapa tunaona wote tunakutajia ni futi 6 plus, futi 6, futi 6 plus.
Sita. Yes. Wameenda hewani bwana.
Yes. Kushoto kuna mwamba anaitwa Yusuf Belaili. Huyu ni miongoni mwa wafupi wawili ndani ya kikosi.
Ndio.
Ana urefu wa futi 5 na inchi 10. Yusuf Belaili amerejea katika klabu ya MC Alger inayoshiriki ligi kuu ya Algeria, akitoka katika klabu ya Ajaccio inayoshiriki ligi kuu ya Italy, namaanisha Serie A.
Ndio.
Msimu huu tu ndo amerejea kutoka Italy, ana miaka 31.
Okay. Ndio.
Naposema urefu wa futi 5 inchi 10 bwana Sisco, maana yake amemisi inchi 2 kutimiza inchi 6 na yeye.
Yes.
Lakini ndo mfupi mmoja hapo. Alafu katikati hapa sasa kuna mafundi wawili.
Ndio.
Kuna bwana mdogo kuliko wote katika kikosi hiki kilichoanza siku hii, namaanisha Adem Zorgane. Baba yake aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa pia Algeria, Malik Zorgane. Huyu dogo anacheza klabu ya Sporting Charleroi ya ligi kuu ya Ubelgiji.
Ndio.
Urefu futi 6 pia. Sawa eh? Lakini yupo na mwamba huyu Ismail Bennacer. Ismail Bennacer ni mchezaji nyota sana.
Ndio.
Alikuwemo katika kikosi cha timu ya taifa Algeria kilichotoa ubingwa wa AFCON 2019 na ndiye alikuwa mchezaji bora wa AFCON finali za 2019.
Ndio.
Asha kupitia timu mbalimbali ikiwemo Arsenal. Hivi sasa yupo klabu ya AC Milan.
Ndio.
Fundi sana, yeye mzuri sana katika transition ya kutoka kuzuia kwenda kushambulia.
Kwenda kushambulia, okay.
Ana ufundi, fundi. Huyu ndo mfupi kuliko wote, ana futi 5 inchi 9.
Ndio.
Yaani urefu wake sasa sana Kennedy Musonda kama unamjua vizuri. Ndo urefu wake, ndo mfupi.
Alafu ndo mfupi.
Yes. Ana futi 5 na inchi 9.
Ndio.
Mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto. Halafu mbele sasa yule, maana hapa nne sasa nimekukamilishia.
Yeah.
Nimekutajia Rachid Ghezzal, nimekutajia Yusuf Belaili, nimekutajia Adem Zorgane, alafu nimekutajia huyu mwamba Ismail Bennacer wanne.
Ndio. Ndio.
Mbele yao sasa ndo kuna Islam Slimani. Huyu sasa hivi anacheza ligi kuu ya Brazil, Coritiba.
Ah, hatari hiyo.
Ashacheza mechi timu nyingi, ashacheza Uingereza, ashacheza Ureno, ashacheza Uturuki, ashacheza Ufaransa, yani ashacheza timu nyingi sana.
Ndio.
Huyu bwana klabu alizopita ni pamoja Newcastle United, Leicester.
Ndio.
Huyu Islam Slimani ana miaka 35. Urefu futi 6 na inchi 2.
Yes.
Huyu mwamba mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, lakini ameanza kuicheza muda mrefu timu ya taifa ya Algeria. Ashacheza mechi 93. Ashafunga mabao 91, mabao 41 katika mechi 93. Anatupia sana. Ndo katika dhidi ya Uganda ndo kikosi kilianza. Kumbuka hapa sijamtaja nani? Mahrez fundi ambaye sasa hivi anacheza ligi kuu ya Saudi Arabia.
Hatari sana.
Yuko kwenye kiwango bora sana. Ndo nahodha. Kwa mwalimu akiamua anaweza, maki aliwapunguzia makali kidogo Uganda, akawapangia kikosi kilichotoka kukisema.
Ndio.
Wakala 2-0, possession imetoka kuisema, pasi 718, Uganda apiga pasi 177. Kwa hiyo ina maana nje wapo mafundi kadhaa wakiwamo Mahrez na wenzake au kipa Rais Mbohi ambaye ndo first 11 mara nyingi.
Ndio.
Sasa kikosi kikipangwa namna hii, maana yake Sisi tunachopaswa kuwa na utulivu sana, tusipaparike sana, badala yake tucheze kimahesabu, kwa sababu tunacheza na watu wanajua vizuri sana, tukihakikisha kwamba sisi tunahitaji walau pointi moja, sare tu inatutosha.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tusiwe na maamuzi ya haraka haraka ambayo ni ya kupaniki wakati mwingine. Hilo nao linaweza kutusaidia. Tuwe na subira.
Ndio.
Wakimiliki basi umiliki wao usiwe katika kuja kutuletea madhara, maana sisi tuwe tunakaba zaidi.
Madhara, yes.
Lakini tukipiga counter tunao watu wenye kasi.
Ndio.
Tunazungumzia Sopu kwa mfano, tunazungumzia Msuva, yes, Mzize kama akipata nafasi kwa dakika zozote, Kibu Dennis huyu anafahamika.
Kina Sopu, kina Msuva, Kibu Dennis. Yeah.
Kwa hiyo nimejaribu kueleza uhalisia kwenye makaratasi, wale mabwana wako juu juu sana, lakini tunao uwezo wa kuambulia walau sare, japo sio mechi rahisi, ila ndo namna pekee.
Ndio. Okay.
Fursa nzuri kuliko yote ni pamoja na kuhitaji walau sare yoyote au suluhu, na tunacheza na ambao wao washafuzu basi tu, kwa sababu mpira lazima uheshimiwe, lazima matokeo yatafutwe, hakuna kuachiana, hamnaga kitu kama hicho.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwanza Algeria na sababu yote ya sijui kulegeza, sijui hicho kitu hakipo, kwa sababu nimekwambia hata wanapopanga second string kikosi chao, umeona wachezaji niliowataja hapa, Mahrez hayupo, lakini ndo walowatesa vibaya mno Uganda kwa takwimu nilizokupa, na sisi ndo tunaenda kukabiliana nao.
Ndio. Okay.
Yes, kwa muhimu kocha aendelee kutimiza wajibu wake, bila shaka yeye anajua vizuri. Adel Amrouche anaifahamu vizuri Algeria, sio?
Ndio.
Atajua namna gani ya kuwakabili na kuona wachezaji alio nao afanyeje ili tupate matokeo tunahitaji. Tunahitaji kwenda finali za AFCON.
Ndio.
Tulishaonja utamu misimu hivi karibuni, basi turudi tena na uwezo huu upo, kwa sababu tunahitaji sare. Matokeo yetu yanategemea maamuzi yako mikononi mwetu. Unajua kuna ile ambayo maamuzi unategemea, kama mfano Uganda, maamuzi yao yanatutegemea sisi, yaani washinde, afu wakati huo wakati wanashinda waombe dua sisi tuteleze.
Yes. Ndio.
Sisi hapana, sisi ni wenyewe ndo maamuzi, hatima yetu ipo mikononi mwetu. Sare inatosha, tukishinda ni bonus, itakuwa vizuri zaidi.
Okay. Ndio.
Yes.
Hakika nimekuelewa vizuri sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Yes, watazamaji wa Data Sports, bana, dua sasa, sala pamoja na maombi ni kuhakikisha kwamba tunapata sare kama alivyosema bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tukipata sare tu inatosha kukata tiketi ya kwenda AFCON 2023.
Yeah.
Mzee wa data, mimi nikupongeze sana, shukrani sana.
Yeah. Shukran jazila.
Ndio.
Yeah.
Bwana ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, umepata kusikia mengi kutoka kwake, na mimi naitwa Nicholas John. Wengi hupenda kuniita Cisco, lakini nyuma ya kamera ni Brown James. Tunapo nguvu na Angel Care Clinic. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.